Hello, karibu tena kwenye kipindi cha kujifunza kinanda. Leo tuna Swans on the Lake. Wimbo huu ndio wimbo wetu wote kama mnavyouona. Kuna vitu hapa lazima tuongee kidogo. Hapa kuna moderator. Moderator manake unatakiwa kwenda spidi ya kawaida. Ingawa hizi namba bado sijaanza kufundisha, taratibu taratibu tutafundishana huko mbele baadaye. Lakini ukiona moderator manake unatakiwa uende spidi ya kutembea. Alafu hapa unapoona kuna reach, kuna kitu imeandikwa hapa reach. Reach maana yake unatakiwa hizo noti uzivute taratibu kwenda mwishoni. Muziki wetu tunao mwishoni hadi hapa. Kwa hiyo hizo noti lazima uzivute kuingia hapa. Kwa mfano hapa tunaona D, D, E, D upande wa kulia na F, G, F upande wa kushoto. Kwa hiyo hizi noti tunazivuta namna hii. Tunazivuta kuelekea C, C pamoja na E. Hapo ndo hiyo ndo ukiona maana reach, maana yake ni hivyo. Ritardando maana yake unatakiwa ufanye hivyo. Sasa tuende tukaone namna ya kupiga wimbo wetu upande wa kulia. Naanza, nakumbuka time signature yetu ni 3 4. Unakwenda 1 2 3, 1 2 3. E G F E G F E D C D C E G D C E G F E G F E D C D C E G D C D E F D E F E D C E D C D E F D E F E D C D E G F E G F E G F E D C D C E G D E D C. Narudia tena upande wa kulia. Huo ndio upande wa kulia. Upande wa kushoto, upande wa kushoto. Hii ni C, tunaanza na C, C, G, C. Sorry, tuanze tena upande wa kushoto. C, G, C, G, F, G, F, E, F, G F E C G C G F G F E F G F E G G C E G G C E G C E, sorry, G C G F G F E F G F E. Hapo tumemaliza. Turudie tena. Hapo tayari tushamaliza upande wa kushoto na wa kulia na kushoto. Tuwe tukaunganishe kwa pamoja. Okay, huo ndio wimbo wetu umeishia hapo. Kwa hiyo tukutane kipindi kijacho. Kumbuka bado kuna nilisema kwamba kipindi kilichopita kwamba tutajifunza kidogo namna gani ya hii kwamba hii inakaa wapi, G inakaa wapi, hizi zote kujifunza staff. Na kipindi kijacho tutajitahidi kuweka mazingira vizuri ili tuweze kujifunza theory ya kujua hizi noti namna ya kukaa. Na kutakia mazoezi mema, kwa heri, tukutane kipindi kijacho.